Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka humu nchini ODPP imewasilisha notisi ya kukata rufaa dhidi ya hukumu ya mahakama iliyomwachilia huru aliyekuwa mtangazaji wa televisheni Jackie Maribe katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani. Katika notisi hiyo iliyowasilishwa na mkurugenzi msaidizi mwandamizi wa mashtaka ya umma OJ Omondi, afisi ya DPP inasema haikuridhishwa na uamuzi uliotolewa na jaji wa mahakama kuu Grace Nzioka Ijumaa wiki jana. Akitoa uamuzi Ijumaa, Jaji Grace Nzioka alimpata Joseph Irungu maarufu kama Jowie na hatia ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Nyawira Kimani aliyeuawa kikatili usiku wa Septemba tarehe 19 mwaka wa 2018 katika nyumba yake. Hakimu Nzioka alisema kuwa upande wa mashtaka ulitoa ushahidi wa kutosha na kuthibitisha bila shaka kwamba mshtakiwa wa kwanza Joseph Irungu maarufu kama Jowie alimuua Monica Kimani. Aliyekuwa mtangazaji wa runinga Jackie Maribe ambaye alishtakiwa pamoja na Joseph Irungu, hata hivyo aliondolewa mashtaka ya mauaji, huku hakimu akisema kuwa shtaka la mauaji sio shtaka ambalo upande wa mashtaka ungependekeza dhidi yake. Hakimu Grace Nzioka alisema kwamba ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka dhidi ya Maribe haukumweka katika eneo la tukio usiku huo wa maafa, hivyo basi kumwondolea mashtaka. Hata hivyo, jaji huyo alidokeza kuwa Maribe alitoa taarifa zilizokinzana huku akikana taarifa zake za awali kuhusu jinsi Jowie alivyopata jeraha la risasi, akitaja kosa hilo kuwa alitoa taarifa za kupotosha kwa mtumishi wa umma. Kuhusiana na hili, hakimu alibainisha kuwa ni juu ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini ODPP kuamua ni hatua gani ichukuliwe dhidi ya Jackie Maribe. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazulu wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.